Frank, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, hongera kwa mchezo mzuri na hongera kwanza kwa Azam leo kushinda mchezo wake wa kwanza wa Mapinduzi Cup, kushinda bao 1-0.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu. Naweza nikasema kwamba tumejipanga, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, tumecheza kwa kujitoa, tumeweza kuibuka na ushindi. Ni mwanzo mzuri kwa sababu mwanzo wa mashindano ukianza kwa kushinda unakuwa umeanza vizuri. Kwa hiyo tunajipanga na mechi na hamna tabu yoyote kwa sababu kila mtu kasajiliwa, ana uwezo. Kwa hiyo mwalimu tu kaona umuhimu wa watu kuanza, wengine kupumzika. Tumefuata maelekezo ya mwalimu. Naweza nikasema kwamba timu ina wachezaji wengi, kwa hiyo yote atapewa nafasi. Kama mlivyoona watu wameweza kutumia nafasi na kuweza kucheza vizuri na kuweza kuibuka na ushindi. Ni mwanzo mzuri, tumeanza vizuri, tutajipanga mechi zijazo pia tuweze kufanya vizuri.
Ndio, umekuwa man of the match katika mchezo huu, unajisikiaje?
Kama mchezaji lazima ujisikie furaha kwa sababu kuwa mchezaji bora wa mechi sio jambo dogo. Naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru wachezaji wenzangu, tumeweza kucheza kwa ushirikiano kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa man of the match. Tumefanya kazi kwa pamoja, tumejituma wote kwa pamoja, tumeweza kuibuka na ushindi na hii ndio kama zawadi kwao.
Ndio, nataka uzungumzie combination yako na mtu kama Ibrahim Ajibu ambaye amejoin kwenye timu, ni mchezaji mpya. Unazungumziaje combination yenu?
Naweza nikasema kwamba combination nzuri kwa sababu ni mchezaji experience, kacheza kwa muda mrefu. Tukiunganisha kwa pamoja tunaweza tukatengeneza kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kikubwa kwamba uzima na tuweze kufanya mazoezi vizuri kwa pamoja, tuweze kuelewana ili tuweze kucheza vizuri.
Shukrani sana.
Yeah, asante.
Swali moja. Domayo, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu Azam FC. Changamoto gani ambayo au kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kupata nafasi katika kikosi cha kwanza licha ya kuwa kuna wachezaji wengi wanakuja, tunaona wengine wanakuja wakae muda mrefu wanaondoka, lakini wewe umekuwepo, ume maintain na umekuwa ukicheza kikosi cha kwanza?
Kikubwa kwamba nidhamu, kuna situation inaweza kaja kwamba uchezi, kwa hiyo lazima uwe na nidhamu nje ya uwanja na ufanye mazoezi kwa jitihada, umuonyeshe mwalimu, ndio kikubwa. Ni siri ya mafanikio ni mazoezi na kujituma. Hata kama upate nafasi unajituma, unaweza kumaintain ili siku ukipata nafasi uweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo kikubwa kwamba nafanya mwenyewe mazoezi hata kama sipati nafasi.
Mwisho, ukiwa unapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, baadaye ikatokea ukapoteza nafasi labda katika mechi mbili tatu, huwa ukija kuingia uwanjani unakuwa kama unaanza upya ama unapoteza confidence au?
Hapana, kwa sababu kama ninavyokuambia kwamba usipocheza kuna kitu una gain pia. Ukikaa nje kuna kitu unajifunza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukipewa nafasi uweze kufanya vizuri. Kikubwa kwamba uwe vizuri, ufanye mazoezi, umsikize mwalimu, siku akikupa nafasi. Kama hivyo unavyojua wachezaji nasajiliwa wengi. Kwa hiyo kuna rotation, kuna injury hapa na pale. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ukipata nafasi unaweza kuitumia vizuri.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.